Watu wamekuwa wakilalamika, tunakwenda idarani lakini tunakaa siku nzima. Nataka niwaeleze wananchi wote wafahamu kwamba moja, mtu ambaye atakuwa anakaa katika idara baada ya kuleta maombi atakuwa anakaa kwa sababu zake binafsi na si kwa ajili ya kibali, kwa sababu utaratibu wa kupata kibali umeelezwa na unaeleweka na watu hawa wanaufahamu. Unaleta maombi leo, kesho unafuata kibali chako. Lakini pili, nitaka nieleze kwa ufupi maeneo yanayopatikana rasilimali ya kifusi, na hii nayo imejitokeza kama changamoto. Yako maneno yanasemwa kwamba eneo ni moja, Zanzibar nzima eneo la kifusi ni moja, kiasi kwamba wananchi wamepata hofu juu ya namna gani wanaweza wakaipata rasilimali hii kwa urahisi. Ufafanuzi wa hoja hii ni kama ifuatavyo. Maeneo tulionayo hadi sasa ambayo tumeyaruhusu kwa ajili ya uchimbaji wa vifusi ni maeneo 6 kwa Unguja. Maeneo matatu kati ya hayo tayari yanaendesha shughuli hizi, lakini matatu yako katika taratibu za mwisho ambayo wenyewe wamiliki wa mashimo hayo ndio hawajawa tayari, lakini sisi tayari tumeshawapa ruhusa ya kuendesha shughuli hizo. Eneo la kwanza ni Matemwe Kijini. Muda wowote mwananchi akienda katika maeneo hayo huduma ya kifusi inapatikana. Lakini la pili ni eneo la Hanyegwa, kifusi kinapatikana. Eneo la tatu ni Kitogani. Hayo ndiyo maeneo kwa sasa hivi yanayopatikana hizo huduma kwa masaa yale yote ambayo tumeweka utaratibu huo kwa rasilimali hizo kupatikana.